Tarehe 5 mwezi wa 5 2025 mlitimiza miaka 11 tangu ACT Wazalendo kupata usajili wa kudumu. Ujumbe wenu kwa msajili wa vyama ni upi?
Ujumbe wetu kwa msajili wa vyama vya siasa, ana wajibu wa kuviangalia vyama kama anavyofanya, lakini pia ana wajibu wa kulinda haki za vyama vya siasa. Kwa maoni yangu, msajili amekuwa akitekeleza sana wajibu wa kuvitazama vyama kama vinatekeleza sheria ya vyama vya siasa. Chama hiki cha ACT Wazalendo ambacho ndio chama cha mwisho yeye kukipatia usajili wa kudumu, chama cha 19, na vyama vingine vyote vinafanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo ujumbe wangu, anapaswa kubalance baina ya usimamizi wa sheria ya vyama vya siasa kwa upande mmoja na haki za vyama vya siasa kwa upande mwingine.
Zitto Kabwe, mwanasiasa mwenye uzoefu mkubwa katika siasa za Tanzania, akitokea Chadema kuelekea hapa alipo hivi sasa, amebobea sana katika siasa, ni dhahiri. Lakini kwa nini mmeamua kumpeleka katika level ya ubunge na msimtangulize mbele kama katika nafasi ya urais? Ni kwamba mnahisi hatoshi katika kupambania nafasi hiyo?
Asante. Kwanza, kugombea ni jambo la kibinafsi na ni jambo la kitaasisi. Kwa hiyo nia ya kugombea huwa inatoka kwa mtu binafsi. Mimi nimemsikia Zitto mara kadhaa akitaja nia zote mbili. Kwanza alisema kwamba amejiandaa na yuko tayari kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama chama kitamhitaji kutekeleza wajibu huo. Lakini baadaye akasema anaona heshima ya bunge imeporomoka na anajiona mwenye wajibu pamoja na wapiganaji wengine kurejesha heshima ya bunge. Sasa yote haya mawili ni ya kibinafsi. Mpaka sasa kama katibu mkuu ninafahamu Zitto amekwisha chukua fomu ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tarehe zetu bado hazijafungwa rasmi kwa upande wa bara. Mpaka sasa tuna wanachama wawili ambao wamechukua nafasi ya urais, ndugu Doro Sem pamoja na ndugu Kalikawe kutoka kule Kagera. Kwa hiyo vikao vitaamua na ninaamini kwamba vitaheshimu njia ambayo yeye mwenyewe ameichagua. Nadhani amejaribu kupima na kuona kwa sasa wajibu mkubwa zaidi kwake ni ule wa kurejesha heshima ya bunge. Lakini bado tuna muda na Zitto bado kijana. Kwa hiyo wakati wote ule pengine atachukua wajibu wake.
Pengine hii inaweza kuwa ni hatua mpya ya ACT Wazalendo kusapoti vyama ambavyo havitendei sawa sawa.
Unajua siasa ni uwanja wa mapambano ya hoja. Na katika tasnia ya siasa tuna vyama 19. ACT Wazalendo inapambana na CCM, lakini pia inapanga mikakati ya kuvishinda vyama vingine vyote. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujikuta unapambana na CCM, unapambana na Chadema, unapambana na CUF katika kinyang'anyiro cha madaraka. Lakini mapambano yetu ya kupigania madaraka hayawezi kututoa katika msingi wa kutetea haki. Na ndio maana nimesema hivi karibuni nikiwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa jimbo la Kinondoni kwamba iwe ni marufuku kwa kiongozi yoyote wa ACT Wazalendo kuchekelea, kufurahia uovu ambao ni wajibu wa ACT Wazalendo kusimama na kila kiongozi na kila Mtanzania kutoka kila chama cha siasa ambaye amefanyiwa uovu mwingine yoyote. Ndio maana kuna misimamo tumeiweka na tutaisimamia kwa nguvu zote. Hivi karibuni tumeweka msimamo kwamba kukamatwa na kufunguliwa kesi ya uhaini kwa ndugu Tundu Lissu hakukubaliki katika mapambano ya haki, kwa sababu sisi ACT Wazalendo tunapinga kushikiliwa kwa Lissu na tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio jambo lenye afya kwa mwenyekiti wa chama cha siasa cha upinzani kuwa ndani katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Tumeweka pia msimamo mara kadhaa kwa vitendo vya kuzuia ruzuku ya Chadema, vitendo vya kusitisha shughuli za Chadema. Kama mtetezi wa haki unawezaje kufurahia mambo haya?
Kwa sababu kama kweli wewe unapenda haki na unaweza kufurahia uovu unaofanywa kwa mtu mwingine, unakuwa umepoteza sifa ya mtetezi wa haki.
Chadema hawaridhishwi na mifumo yetu ya uchaguzi, lakini ACT Wazalendo mnaingia katika uchaguzi mkisema Oktoba linda kura. Mnapata amani gani kushiriki katika uchaguzi ambao hauko sawasawa kimfumo? Mnakwenda mkijua kabisa kwamba kuna changamoto, na hiyo inawabariki vipi nyinyi kama chama?
Kwanza ni muhimu kuweka bayana msimamo wa ACT sio kushiriki uchaguzi. Ukiishia hapo unakuwa unaupotosha msimamo wa ACT Wazalendo. Msimamo wa ACT Wazalendo unaitwa tutapambana tukishiriki na tutashiriki tukipambana. Maana yake ni kwamba hatuishii kushiriki, bali tutapambana, na hatuishii kupambana, tutapambana tukiwa ndani ya uchaguzi tunashiriki. Kwa hiyo msimamo wetu rasmi, tutapambana tukishiriki na tutashiriki tukipambana. Sasa swali muhimu kama ulivyosema, je, ACT Wazalendo tunaridhika na mwenendo wa mambo? Haturidhiki. Ndio maana tumesema tutapambana, na maeneo ambayo hayaturidhishi tumeyataja, yako mengi, mengine yanahitaji katiba mpya, mengine yanahitaji mageuzi makubwa ya mifumo na sheria, lakini yale ambayo tumeamini kwa wakati tulionao yanawezekana yako sita.
Mnajiona siku moja mkikamata dola kwa hali ilivyo?
Unajua, chama chochote makini lazima kijipange chenyewe, lakini ni lazima kifuatilie yanayoendelea ndani ya chama kinachotawala. Mimi nikitazama namna tunavyojipanga vyama vya upinzani, lakini kwa uzito wa kipekee nikitazama yanayoendelea CCM, ninaiona fursa kubwa sana ya vyama vya upinzani kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Ninaiona nikisikiliza kwa makini sauti kutoka CCM, siwasikii wakitoa sauti moja. Kwa hiyo mimi ninaiona fursa kubwa sana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ya kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani, na kazi hiyo itafanywa na vyama vya upinzani, wanaharakati, wananchi kwa ujumla.
Tukishuhudia jukwaani mkizungumza na kutoa rai ama kualika wanachama ambao pengine wameinguliwa katika vyama vyao. Vyama vinavyokuwa vinaingua wanachama wao ni kama kuna vitu wanaona labda pengine haviko sawa. Sasa nyinyi kama ACT hamuoni kama mtaonekana kama ni chama jalala kukaribisha watu ambao wameshindwa huko walipotoka na kuja katika chama chenu?
ACT ni chama makini, kina katiba yake, kina taratibu zake. Kazi yetu kama chama ni kuwapokea wanachama. Wanachama ndani ya chama cha siasa wako wa aina nyingi. Wako wana siasa, viongozi na wanachama wa kisiasa wenye sifa zilizotukuka, lakini wako wanachama wa kawaida. Kwa hiyo chama hakiwezi kuacha kupokea wanachama, tunawapokea wanachama, lakini swali linakuja, huyu mwanachama anapewa wajibu gani ndani ya chama? Hilo ndio swali ambalo tunapaswa kulitafakari kila mara tunapopokea mwanachama. Mimi nitakuuliza maswali. Kwa mfano, baada ya kutoa kauli ile, wanaharakati wengi na viongozi wengi kutoka katika vyama vya siasa waliitikia wito wa awamu ya kwanza ya kuwapokea wanachama na viongozi, ambayo tuliisitisha kidogo kupisha Operation Majimaji, na itarejea tena awamu ya pili ya kupokea vigogo hapa. Na waandishi wa habari tutawakaribisha sana muje mshuhudie awamu hiyo itapozinduliwa tena. Amekuja Shehe Ponda. Una mashaka na Shehe Ponda? Harakati zake, mapambano yake, ameitikia wito, sisi tusimpokee Shehe Ponda. Amekuja Mafuta na Chuma ambaye alikuwa mbunge wa Mtwara mjini na makamu mwenyekiti wa CUF, tusimpokee Mafuta? Tumempokea Mafuta. Amekuja wakili Peter Madeleka, ana heshima yake katika mapambano ya kutetea haki. Ana kesi nyingi ambazo amefanikiwa na kulinda haki, tusimpokee Madeleka? Na wengine wengi ambao ningeweza kuwatolea mfano. Amekuja Mama Kaboyoka ambaye alimshinda Anne Kilango Malecela pale Same, mwanamke wa shoka, mpambanaji. Tusimpokee Mama Kaboyoka? Tumewapokea hawa na wengine wengi.
Na tutaendelea kuwapokea kama nilivyosema, na hata watu kutoka ndani ya CCM tutawapokea. Na mimi kwa kweli napenda majadiliano, na kwa hiyo huwa nakuwa sina kona kona. Hivi leo Luhaga Mpina agonge hodi ndani ya ACT Wazalendo, tumkatae sisi Mpina? Fanya utafiti hapa, na natoa challenge kwa Twaweza wafanye utafiti walikuwa wanafanya utafiti zamani unaitwa Sauti za Wananchi. Wanapima approval rate, kukubalika kwa wanasiasa na makundi mengine ya kijamii. Hivi leo ukifanya approval rate ya wana CCM 10 wanaokubalika kwa wananchi, unaweza kumtoa Luhaga Mpina? Kwa hiyo Luhaga Mpina akicross, maana ndio ninayoona mnayasema kwenye vyombo vya habari. Sisi tumkatae Mpina? Yaani tushindwe kumpa jukwaa Gambo ili awaonyeshe CCM kwamba walifanya makosa? Akija tutampokea. Huo ndio kweli, na mimi na usema tutakuwa hakuna principle yoyote ambayo sisi tumeivunja. Sisi tunafuatilia haya mambo kwa karibu, na wakija tutawapokea.
Na labda niulize nipate tathmini yako Ado. Hawa wanasiasa ambao umewataja hapa ni wanasiasa ambao wameonekana wanakubalika sana na wananchi wao, lakini ndani ya chama mifumo kama imewatupa nje hivi. Hii inaweza ikatupa tafsiri ya siasa za namna gani za nchi yetu? Kiongozi anakubalika, anaonekana kwa watu, lakini mfumo wa chama chake unamrusha nje.
CCM inataka ndiyo mzee, zidumu fikra sahihi za mwenyekiti. Kama CCM imeachiwa goli hivi, imebaki na kipa, alafu ikapaisha mpira, wapinzani tunapaswa kufurahia. Kwa hiyo sisi wala hatusikitiki kwa yanayoendelea, tunafurahi kweli kweli, na tunadhani ni mpango wa Mungu. Na sisi ACT hatuwezi kufunga milango, tunawakaribisha ACT Wazalendo. Nimeona karibuni barua ya Balozi Polepole, tunamkaribisha bwana. Huwezi ukataja vijana ambao wameacha impact kwenye siasa za Tanzania ukamuondosha Humphrey Polepole. Na nauona mjadala unaendelea wa principle kwamba huyu alikosea hili, huyu alikosea lile, huyu alikosea lile. Mwana CCM yoyote akitubu akaachana na CCM, kuachana na CCM ndio kutubu kwenyewe kwamba mimi mambo ya CCM yamenishinda, sisi tutampokea. Na unajua siasa ni medani ya mikakati, lolote linalomuumiza adui yako libebe.
Ado, tuzungumze sasa Tunduru Kaskazini, umetia nia pale.
Naam.
Natamani kwenda kuwakilisha watu wako Tunduru Kaskazini. Bunge hili ambalo limemalizika lilikuwa linakukwaza katika maeneo yapi, lakini pia unatamani kuona bunge la namna gani endapo wana Tunduru Kaskazini watakupa hiyo ridhaa?
La kwanza ni kwamba mimi nawashukuru sana wananchi wa Tunduru, wamekuwa wakinichukulia mimi kama mbunge wao wa nje ya bunge, na nataka nitoe siri moja, hata wakubwa wenzangu katika vyama vya siasa na serikalini tukikutana nao, salamu yao hawasemi mnaendeleaje ACT, salamu yao mnaendeleaje Tunduru. Na wananitania, wananiambia sasa wewe katibu mkuu, mbona unakwenda kwenda pia Tunduru sana? Mimi majibu yao huwa nawajibu majibu matatu. La kwanza, politics is local. Siasa ziko chini kwa wananchi. Lazima mwanasiasa makini uoneshe nguvu zako kwa watu wako. Na mimi nyumbani ni Tunduru, ni lazima nioneshe kwamba wana Tunduru wako pamoja na mimi. La pili, huwa na wajibu, tusiposema sisi juu ya haki za wanatunduru atasema nani? Amekwenda Rais Samia pale, sisi tumemuonesha kwamba kiko kituo cha afya katika kijiji na kata inaitwa Mchoteka. Kuna gari limewekwa pale kinyume na utaratibu, limehamishwa pale, watu wanabebwa kwenye matenga. Sisi tukasema, nadhani baada ya kuchunguza wao wenyewe wakagundua kwamba maneno yaliyotolewa na diwani wao pale na sisi pia yalikuwa maneno ya kweli. Wamepeleka upesi gari katika kituo kile cha afya la kubebea wagonjwa. Kwa hiyo mimi ni mbunge wa Wanatunduru na nimewaambia, mimi nimekula kiapo, mimi sisubiri kiapo cha bunge ndani ya bunge. Mimi nimekula kiapo Cha kuwatetea Wanatunduru, iwe ndani ya bunge ama nje ya bunge, na nitawatetea wa vyama vyote. Lakini sisi tuliwatetea wale wapate mafao yao, lakini pia alipokamatwa akawekwa ndani, sisi ACT ndio tulioweka wakili kumtetea yule kada wa chama cha wananchi CUF ambaye sasa amejiunga na chama chetu. Mfano wa pili, yuko diwani wa CCM katika kata inaitwa Tinginya. Kulikuwa na mapambano baina ya wafugaji na wakulima na mauaji yakatokea. Yule diwani wa CCM aliwekwa ndani na akafunguliwa kesi ya mauaji. Mimi sio nilisema tu jukwani, nilimwandikia barua katibu mkuu wa CCM ndugu Chongolo wakati huo kumweleza hii ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi, diwani anawekwa ndani kwa sababu ya masuala yanayogusa haki za wananchi. Achi leo yuko nje na sijali akinishukuru asinishukuru, mimi ninachojua kwamba ninatetea maslahi ya Wanatunduru. Kwa hiyo ukienda Tunduru hata leo, na nakualika ufanye utafiti, ukikanyaga tu Tunduru unaipata harufu, unazipata hisia za kwamba hapa Ado anakubalika na hapa ACT Wazalendo inakubalika. Na awamu hii hatutokubali watupore ushindi wetu, tutapambana na kuhakikisha kwamba Tunduru inapata uwakilishi bora.
Natamani uniambie, ukiingia bungeni siku 100 zile utazitumia vipi kwa Wanatunduru Kaskazini?
La kwanza, rasilimali za Tunduru zitumike kwa ajili ya Wanatunduru. Unajua uchumi wa Tunduru unategemea korosho, mbaazi pamoja na ufuta na kilimo kwa ujumla wake. Tunduru inazalisha sana korosho. Kwa hiyo la kwanza ni kupambana dhidi ya genge la walaji ambao wametamalaki Tunduru, wanatumia fedha na mapato yanayokusanywa Tunduru kwa maslahi yao. Hicho ndio kitakuwa kipaumbele. Tunduru sio maskini. Tunduru ni masikini kwa sababu viongozi hawataki kutumia rasilimali zile kwa ajili ya maendeleo ya wana Tunduru. La pili ambalo tutalipigia chapuo upesi kabisa ni kuisukuma serikali, na mimi naamini inayo uwezo hata kwa kushirikiana na wadau binafsi kuhakikisha tunaweka mazingira ya kuwezesha askari wanyamapori wawe wa kutosha katika maeneo ya mipaka na hifadhi, ili hii habari ya kila mwaka vifo vya watu vinavyotokana na tembo na mazao yao kuharibiwa viondoke. Na la mwisho ni kukaa pamoja na chama cha wafugaji pamoja na wakulima ili kuleta mwafaka wa pamoja. Nimesikia hivi karibuni kwamba serikali inasema wafugaji waende kwenye vitalu vyao, na nimemsikiliza mkuu wa wilaya mpya ndugu Masanja akisema kwamba atahakikisha watu waende kwenye vitalu vyao. Mimi ninamuunga mkono katika uamuzi, lakini kama vile vitalu vya ufugaji vitakuwa havina miundombinu kwa ajili ya wafugaji, wafugaji watarudi tu kuja kunywesha maji kwenye maeneo ya vyanzo ambavyo vinatumika na wakulima na mauaji yataendelea. Na la mwisho ni kutenda haki.
Kwa kumaliza, tuna dakika 2 hivi, nataka tuhitimishe. Kiongozi Ado, mwanaharakati, mwanasheria, kiongozi, ni wakati upi katika siasa zako ama safari yako ya siasa moment ambayo hautaisahau kabisa, kama sio kuisamehe kabisa?
Mimi nina mambo kadhaa ninayokumbuka zaidi, lakini uamuzi mgumu sana katika maisha yangu ambao sitousahau ulikuwa ni uamuzi wa kufungua kesi dhidi ya rais aliye madarakani, kwa sababu jambo hilo lilikuwa halijawahi kutokea katika historia yetu, na halijatokea sio kwa sababu sheria ilikuwa hairuhusu, ni kwa sababu mfumo wetu wa mkuu wa nchi umebeba mengi kutoka katika mfumo wa kifalme wa Uingereza, ambako moja ya kanuni ni the king can do no wrong. Mimi ni mwanasheria kitaaluma, kwamba mfalme akosei, na akosei kwa sababu mfalme ameletwa na Mungu. Kwa hiyo iko hiyo kanuni. Kwa hiyo chochote anachokifanya mfalme kimetokana na Mungu. Lakini kanuni ile inafanya kazi katika ufalme. Katika kanuni za kidemokrasia, mimi ninapinga kanuni ya kusema rais asishtakiwe. Kwa hiyo nikasema ni lazima tufungue kesi tuipeleke mahakamani ili mahakama itujibu kwamba ni kweli rais ashtakiwe. Lakini ikumbuke kwamba Rais aliyekuwa madarakani wakati huo alikuwa ni Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi mzito sana, na unajua maamuzi mengi kwenye siasa unashauriana na wenzako. Kwa hiyo na wenzangu wa kwanza mimi ni familia. Familia yangu takriban watu wote walinipinga. Wenzangu wengine ni wanaharakati wengine. Nili consult wanasheria na watu wengine. Haikuwa rahisi kupata watu wa kushikamana nao juu ya hili. Na ndio maana mpaka kesho mimi nitakuwa na heshima kubwa sana kwa wakili Fatma Karume. Yeye alibeba takriban kila kitu kwenye kesi hii. Mimi ni kiongozi mwanaharakati. Kwa hiyo yeye akasema hata gharama za uendeshaji wa kesi nitatoa, nitahudumia hii bure, hata gharama za kufile kila kitu akasema ataifanya yeye. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kudondoka saini tu kuonesha kwamba mimi ndiye ninayemshtaki rais. Lakini ilikuwa ni kesi ambayo niliita waandishi wa habari kueleza nimeamua kumshtaki rais. Nilivyowatazama waandishi ni kana kwamba walikuwa wanatoa ishara bila kutamka maneno kwamba nimalize ile press conference waondoke. Yaani lile tamko kwamba mimi namshtaki rais nikiwatazama usoni. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya wazi sitopata coverage. Na hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari vya wakati ule, print media, television, ziko chache ambazo ziliweza kuwa na ule ujabali wa kuipeleka mahakamani. Ile kesi mahakama kuu pale kunakuwa na spika kubwa zile kwa sababu ya kuita watu waje kwenye kesi. Mwanzoni ilikuwa inaitwa ile Ado Shaibu dhidi ya John Pombe Magufuli, mwanasheria mkuu wa serikali na wengineo. Baadaye hata mahakama yenyewe kuita hivyo ikaona ni changamoto, ikawa inaita kwenye spika kule Ado Shaibu dhidi ya mwanasheria mkuu na mwingine mmoja, yani, na mwingine mmoja, yani hata ile kutamka kwenye spika watu wanaona. Mkitembea pale mahakamani ikiitwa ile kesi, tuko na wakili Fatuma pale, unaona ile jamii inaona hawa jamaa yani wanataka nini? Na kwa kweli tunaweka principle ya msingi katika mfumo wa kisheria. Kwa bahati nasibu, na hili jambo linaniduaza mpaka kesho, Rais Magufuli alitoa tamko juu ya kesi akiwa nadhani kwenye siku ya wanasheria, akasema, na naikumbuka sauti yake mpaka kesho, kwamba kuna mtu amenishtaki lakini hajui kwamba rais hashtakiwi. Kwa mujibu wa katiba rais hashtakiwi. Na wakati ule mimi ni katibu mwenezi ACT Wazalendo, haiwezi kukupa hata usafiri, haiwezi kukupa chochote. Mimi nilikuwa nakaa Msewe wakati huo. Mpaka kesho ninajisikia fahari dhidi ya uamuzi ule ambao hivi sasa ni uamuzi unaosomwa kwingi duniani, ikiwemo mawakili wetu. Moja ya kesi mashuhuri ambazo wanazisoma ni pamoja na kesi ile. Kwa hiyo nimepitia mengi katika siasa, lakini uamuzi wangu wa kumshtaki Rais John Pombe Magufuli utabaki kuwa ni uamuzi ambao siwezi kusahau katika safari yangu ya kisiasa.